Karibuni kwa somo la Kiswahili. Mimi ni Mwalimu Timothy Enzoya, mwalimu wa somo la Kiswahili. Wakati huu ningependa kutizama sehemu katika lugha ya Kiswahili ambayo ni fasihi, na hasa katika fasihi kwa kidato cha tatu. Karibuni. Katika fasihi siku ya leo ningependa kuzungumzia mada ambayo ni ushairi. Na ushairi ambao unauzungumzia ni ushairi wa fasihi andishi. Kwa Kiingereza tunaita poetry. Ushairi unapatikana katika fasihi andishi. Kama tujuavyo, fasihi imegawika katika tanzu mbili kuu. Tanzu zenyewe ni fasihi simulizi na fasihi andishi. Tanzu mbili kuu za fasihi ni fasihi simulizi na fasihi andishi. Na kama tujuavyo kwamba fasihi ni sanaa ambayo inatumia lugha ili kupasha ujumbe unaomhusu binadamu katika mazingira yake. Kwa hivyo fasihi simulizi ndio ile fasihi ambayo inawasilishwa kwa njia ya ambayo inabuniwa na kuhifadhiwa akilini kisha kuwasilisha kwa njia ya mdomo na ishara. Nirudie, ni fasihi ambayo hubuniwa akilini, hubuniwa na kuhifadhiwa akilini, tafadhali, na kuwasilishwa kupitia njia ya mdomo na ishara. Na fasihi andishi ni fasihi ambayo inawasilisha kupitia maandishi au vitabuni. Nirudie, fasihi andishi ni fasihi ambayo huwasilishwa kupitia maandishi au vitabuni. Na kila utanzu hapa ina vitanzu vyake. Kwa mfano, fasihi simulizi ina vitanzu kama hadithi, semi, maigizo, ushairi simulizi na mazungumzo. Kwa hivyo utanzu huu wa fasihi simulizi tunaona kwamba vitanzu vyake ni hadithi, semi, maigizo, ushairi simulizi na mazungumzo. Na kwa upande wa fasihi andishi kuna tanzu nne ambazo ni riwaya, tamthilia, hadithi fupi na ushairi, ambao ushairi huu ni ushairi andishi ulioandikwa. Kwa hivyo ninapozungumzia kuhusu ushairi huu, nazungumzia kuhusu ushairi ambao unapatikana katika fasihi andishi, wala sio ushairi ambao unapatikana katika fasihi simulizi, ambao hasa ushairi wa fasihi simulizi ni tungo zile ambazo zinahusu mashairi ya kuganwa yale ya na vile vile nyimbo. Ushairi wa fasihi simulizi unahusu magani na nyimbo. Wakati mwingine ushairi simulizi huu tunaita nudhumu, nudhumu au nudhuma. Kwa hivyo huu ushairi ni tofauti na ushairi wa fasihi andishi ambao unazungumzia. Huu wa fasihi simulizi unahusu magani ambayo ni mashairi ya kusemwa bila kukariri na nyimbo. Kwa hivyo Nazungumzia kuhusu ushairi wa fasihi andishi ambao tunazungumzia sasa hivi. Kwa hivyo tumejua kwamba kuna tofauti kati ya ushairi simulizi na ushairi huu wa fasihi andishi. Maana huu umeandikwa na huu unasemwa. Huu unasemwa, lakini huu ni ushairi ambao umeandikwa, uko katika maandishi. Na hasa ni ushairi ambao unazingatia sheria au kanuni za utunzi wa mashairi almaarufu arudhi. Kwa hivyo hebu basi twende moja kwa moja katika kujua maana ya ushairi ambao unaozungumzia kwa wakati huu. Ushairi ni utungo wenye muundo. Utungo ni utungo wenye muundo maalum, mpangilio maalum, maneno yenye mtiririko kwa lugha ya mkato na unaogusia swala fulani. Maana ya ushairi: utungo wenye muundo maalum, koma mpangilio maalum wa maneno yenye mtiririko kwa lugha ya mkato na unaogusia swala fulani. Kwa hivyo ushairi una upekee katika muundo wake, si sawa na tuseme riwaya, si sawa na tamthilia au hadithi fupi. Na tunaona kwamba ushairi ni mchezo wa maneno tu ambao mwandishi anatumia. Lazima tujue kwamba muundo huu au utungo huu unaweza kuzingatia kanuni au sheria za utunzi wa mashairi au usizingatie kanuni au sheria hizo. Na sheria za utunzi wa mashairi huitwa arudhi. Kwa hivyo arudhi ni nini? Arudhi ni sheria au kanuni za utunzi wa mashairi. Kwa hivyo unapotunga mashairi lazima uzingatie sheria hizo ambazo huitwa arudhi. Kwa hivyo yale mashairi ambayo yanazingatia kanuni hizi au sheria hizi huitwa mashairi ya kiarudhi. Mashairi ya kiarudhi. Mashairi gani hayo? Ni mashairi yanayozingatia arudhi. Na arudhi ni nini? Ni sheria za utunzi wa mashairi. Arudhi ni sheria za utunzi wa mashairi. Haya ni mashairi ya kiarudhi. Vile vile kutakuwa kuna mashairi vile vile mashairi huru. Mashairi huru ni mashairi ambayo hayazingatii sheria hizi za utunzi wa mashairi.
Hivyo ni mashairi yasiyo zingatia sheria au kanuni za utunzi wa mashairi. Kwa hivyo kama wewe ni mwanafunzi nauliza kwamba utofautisha kati ya mashairi ya kiarudhi na mashairi huru, utasema kwamba mashairi ya kiarudhi ni mashairi ambayo hayazingatii arudhi au sheria za utunzi na yanazingatia, tafadhali. Mashairi ya kiarudhi ni mashairi ambayo yanazingatia arudhi au sheria za utunzi, na mashairi huru ni mashairi ambayo hayazingatii sheria au kanuni za utunzi wa mashairi. Hii inamaanisha kwamba lazima tutizame vipengele mbalimbali vya ardhi. Maana tumejua kwamba kuna kitu kinaitwa ardhi ambayo ni istilahi ya ushairi. Lazima tujue vipengele vya ardhi ni gani. Kwa hiyo hebu tutizame vipengele hivi vya ardhi ndiposa viweze kutuelekeza vyema. Maanake ukiambia tu mtu mashairi ya kiarudhi yanazingatia ardhi na mashairi huru hayazingatii ardhi, kuna swali pale kwamba vipengele hivi vya ardhi ni nini? Kwa hivyo sheria hizi ambazo nazungumzia au vipengele vya ardhi ni kama vile beti, mshororo, vipande, nne, vina na mizani, na tano, kibwagizo. Kibwagizo. Alafu tutizame pia sita, bahari. Beti, mshororo, vipande, vina na mizani, kibwagizo na bahari. Hebu sasa tutizame maana ya kila kipengele cha ardhi. Tuanze na beti. Beti ni wingi wa ubeti. Kwa hivyo kama ubeti mmoja ni ubeti, lakini kama ni ubeti si moja, ni mbili, tatu, nne, tunasema ni beti kwa wingi. Kwa hivyo beti au tuseme ubeti, ubeti ni fungu la mishororo, fungu la mistari, fungu la mistari au niseme fungu la mishororo, fungu la mistari au fungu la mishororo. Hebu niandike hapa fungu la mistari au fungu la mishororo. Wengine husema kwamba ubeti ni aya katika shairi. Kwa hivyo ubeti ni fungu la mistari au mishororo. Fungu ni mkusanyiko, mkusanyiko wa kitu. Kwa hivyo ni mkusanyiko wa mistari au mishororo. Twende kwa mishororo. Mshororo ni mstari uliokamilika. Manake mshororo ni wingi wa mshororo. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba mishororo ni mistari iliyokamilika, iliyokamilika au mistari toshelezi. Mishororo ni mistari iliyokamilika au mistari toshelezi.
Mistari toshelezi. Ndio kwamba wazo ambalo linazungumziwa katika mstari huo linajitosheleza, linakamilika. Huhitaji kusoma mstari unaofuata ndiposa wazo hilo eti likamilike. Si hivyo. Kwa mfano unaposema, nitoe kwa mfano, mtu chote apendacho hakina ila machoni. Pale utaona kwamba mstari huu umekamilika. Mtu chote apendacho hakina ila machoni ni mstari ambao hakika umekamilika, unajitosheleza, wazo lake limekamilika. Kwa hivyo huo ni mshororo. Ikiwa nyingi utasema ni mishororo. Nasema hivyo kwa sababu kwamba kuna baadhi ya mistari ambayo huwa haijitoshelezi au haijakamilika. Kwa mistari ambayo haijakamilika au haijitoshelezi huitwa mishata. Kwa hivyo kuna mishata. Mishata, mistari isiyokamilika au mistari ambayo haijitoshelezi kimaana. Kusema vile vile ni mistari ambayo haijitoshelezi kimaana. Kwa mfano nikisema hawezi kufikia tunda kwa kuwa yeye ni mfupi mno. Kitizama hapa nikisema hawezi kufikia tunda kwa kuwa yeye ni mfupi mno. Mstari huu hawezi kufikia tunda kwa kuwa, utaona kwamba hata wewe utajiuliza kwa kuwa kitu gani kimefanyika, kumaanisha kwamba wazo hilo linakamilika tu katika mstari unaofuata. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba mstari huu ni kwamba hawezi kufikia tunda kwa kuwa, nasema kwamba huu ni mshata. Huu ni mshata. Huu ni mshata kwa kuwa haujitoshelezi kimaana. Basi unaweza kuona tofauti kati ya mstari huu wa kwanza na mstari huu wa pili na hata huu wa tatu. Hawezi kufikia tunda kwa kuwa ni mshata. Yeye ni mfupi mno. Mstari huu umekamilika. Ule ambao hujakamilika ni huu tu, ya kwamba huu wa pili huu haujakamilika, kwamba hawezi kufikia tunda kwa kuwa ndio mshata, lakini huu umekamilika. Yeye ni mfupi mno, imekamilika. Na ukiangalia hapa, mtu chote apendacho hakina ila machoni, imekamilika. Hii inamaanisha kwamba mishata hasa hupatikana katika mashairi gani? Huru. Mishata hupatikana katika mashairi huru. Mishata hupatikana katika mashairi huru. Kwa hivyo ukiwa mwanafunzi na wewe unasoma shairi na ukuta kwamba kuna mistari ambayo ikamiliki, tayari yeye inakuelekeza kwamba yamkini shairi hilo ni shairi huru, shairi ambalo halizingatii arudhi. Kwa hivyo ukiuliza kwamba unaweza tofauti kati ya mishata na mishororo, utasema Mishororo ni mistari iliyokamilika ambayo inajitosheleza kimaana, lakini mishata ni mistari isiyokamilika au mistari ambayo haijitoshelezi kimaana. Na mishororo haswa hupatikana katika mashairi huru, na mishata aghalabu inapatikana katika mashairi ambayo tunaita mashairi huru. Baada ya kutizama dhana hii, jambo hili la swala hili la mishororo, tutizame kipengele cha tatu ambacho ni vipande. Vipande. Vipande ni sehemu katika mshororo. Kwa hivyo mshororo unaweza kugawika katika sehemu mbalimbali. Sehemu hizo tunaita vipande. Na kipande cha kwanza kinaitwa ukwapi. Hicho ni kipande cha kwanza. Cha pili kinaitwa utao. Cha tatu mwandamizi. Mwandamizi. Na cha nne kinaitwa ukingo. Kipande cha kwanza kinaitwa ukwapi, cha pili utao, cha tatu mwandamizi na cha nne ukingo. Kwa hivyo kama shairi hili kwa mfano, mtu chota apendacho hakina ila machoni, naweza kusema hiki kipande ni kinaitwa ukwapi na hiki kinaitwa utao. Na kama tungekuwa na kipande cha tatu tungekiita mwandamizi, na kama kungekuwa na cha nne tungeita ukingo. Na hebu nirejelee hapa juu kwa mshororo. Vile vile lazima tufahamu kwamba mshororo wa kwanza unaitwa mwanzo. Kwa hivyo kana kuna mishororo mitatu, tutasema mshororo wa kwanza huo ni mwanzo, mshororo wa pili utaitwa mloto na wa tatu utaitwa mleo. Kwa hivyo huu ni mwanzo, alafu kuna mloto, alafu mleo. Mshororo wa kwanza huitwa mwanzo, mshororo wa pili mloto na mshororo wa tatu unaitwa mleo. Nasema hiyo kwa sababu gani? Nilikuwa nataka tofauti tuweze kuona hali swala hilo, kwa sababu wanafunzi wengi wanakosea, wakati mwingine wanachanganyikiwa, wanafikiri ukwapi ni pia ndio mwanzo, wengine wanafikiri mloto ndio utao au mleo ndio mwandamizi. Hebu tuweze kuona tofauti hiyo kwamba vipande kuna ukwapi, kipande cha kwanza, cha pili utao, cha tatu mwandamizi na cha nne ukingo. Na kwa upande wa mishororo, mshororo wa kwanza ni mwanzo, wa pili ni mloto na wa tatu ni mleo. Hii ni kwa mujibu wa mishororo. Na kama ni vipande nimesema, hebu pengine niandike hapa, nichore hapa vizuri. Ukwapi, utao, mwandamizi, alafu na ukingo. Na lazima ujue kwamba si lazima shairi liwe na vipande viwili, si lazima liwe na vitatu. Inategemea mtunzi mwenyewe, jinsi mwenyewe ametunga shairi hilo, na hasa vile vile yule mtaini anayekutaini angependa kukutaini shairi gani. Kwa hiyo mwenyewe atachagua, na vile vile mtunzi anaweza kuamua kutunga shairi ambayo ina vipande viwili, hata kipande kimoja tu au vipande vitatu, mwenyewe anaweza kuchagua. Kwa hivyo tumejua namna tunaita mishororo mbalimbali, na vile vile tumejua namna tunaita majina ambayo tunatumia kwa vipande. Katika mtihani unaweza kuuliza kwa mfano, eleza mpangilio wa vina katika ukwapi, ubeti wa pili. Kwa hiyo lazima ujue istilahi ambazo zinatumiwa, istilahi ambazo zinatumiwa katika ushairi. Baada ya kutizama vipande, tuende kwa vina na mizani. Na vina ni silabi ya Sawa?
Ukiona kama imezimika hapo, usimamishe sasa.
Oh, okay. Okay. Yeah.
Hiyo white inakuwa ikiendelea kuzima hii blue, hizi blue mbili, ujue kama imekoma.
Oh. Okay.
Yote iko sawa.
Kwa sawa.
Shida ni ile hiyo blue, unaona
Okay. Blue gani?
hizi blue
Oh, blue. Oh, lakini nikiwa huko siwezi ona vizuri.
ukiona
Waje. Kuna alafu kitu kingine yafanyika ziki nini?
kitu ikizimika, ujue kama imesimama.
Okay. Njoo nikitaka kuona nikifika hapo ndio na yes, sorry, ndio naona.
Unaweza hata unaweza kufika hapo uangalie kama iko sawa, unatembea tembea,
So nirudie,
upitie tu mara moja hivi
nianze nyuma kabisa.
ni sawa.
Kidogo tu nilikuwa nimesema
Utaendelea kuandika tena, alafu upitie
penye nitarudia penye
umalize kuandika.
nimeandika hizi alafu nirudie tu vile nilikuwa
Mwanzo andike hizi umalize, alafu upitie mara moja hivi.
zenye nilikuwa nimefanya
Hizi umefanya, si ndio?
hizi nishafanya.
Ya, upitie mara moja tu, inaweza kukatana ujue.
Ilikuwa inaweza kuwa nini mahali fulani, sio?
Ya, lakini maliza maandishi kwa translate utaanza hapo, si ndio?
Sasa nitarudia tu hivi, nitarudia hapa mwisho, nitarudia hii yote naandika hii, alafu niendelee hapo.
Alafu utafanya translate.
Ya, naandika hivi, alafu nitaelezea.
Sawa. Juu imebaki yako 30 minutes. Umemaliza 30 minutes.
30 minutes, okay. Kipande. Kwa hivyo kurejelea tu nyuma, pengine kuhakikisha kwamba unapata kuelewa zaidi. Nafikiri nilikuwa nimetaja kwamba hivi ndio vipengele muhimu katika ardhi, vipengele vya ardhi. Na tulisema kwamba nisema kwamba beti ni wingi wa ubeti, na nikasema kwamba ubeti ni fungu la mishororo. Fungu la mishororo, fungu la mishororo, na nikasema fungu ni mkusanyiko, ni fungu, mkusanyiko. Kwa hivyo mishororo hukusanywa pamoja, ikaunda beti. Pengine kama nikionyesha tu katika karatasi hii uweza kuona vizuri kwamba kuna ubeti wa kwanza, ubeti wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, wa saba, wa nane. Kwa hivyo mshororo ndio huu wa kwanza, mshororo wa pili, mshororo wa tatu, mshororo wa nne. Mishororo yote pamoja huunda ubeti, na ubeti ni wingi wa ubeti. Kwa hivyo nasema shairi hili lina beti 8. Mshororo tulisema ni mstari uliokamilika, mstari uliokamilika au mstari toshelezi au uliotosheleza kimaana, ndio mshororo. Na mshororo hupatikana hasa katika mashairi ya Kiarudhi. Alafu ujue kwamba mshororo ni tofauti na mishata. Kumbuka mishata ni mistari isiyokamilika au mistari ambayo haijitoshelezi kimaana. Kwa mfano hapa Hawezi kufikia tunda lile kwa kuwa yeye ni mfupi sana. Kwa hivyo ukifika hapo utaona kwamba mstari huu haujajitosheleza kimaana. Ili kujua maana kamili lazima usome pamoja na mstari unaofuata au mistari inayofuata ndiposa uweze kuelewa maana kikamilifu. Kwa hivyo mstari huu hawezi kufikia tunda kwa kuwa ni mshata, lakini yeye ni mfupi mno, ni mstari ambao unakamilika. Unaweza kusema kwa mistari miwili ambayo tuko nayo hapa, mstari huu ndio mstari ambao haujakamilika. Kwa hivyo huu ni mshata, na kwa wingi tutasema kwamba ni mishata, mistari isiyokamilika. Na mishata hupatikana katika mashairi huru. Mshata hupatikana katika mashairi gani? Huru. Kwa hiyo mwanafunzi na uone mshata, ni wazi kwamba unaelekezwa kwamba mashairi haya au shairi hili ni shairi huru, shairi ambalo halizingatii arudhi au sheria au kanuni za utunzi wa mashairi. Kwa hivyo kuna tofauti kati ya mshororo na mishata. Na katika mtihani waweza kuuliza kwamba ueleze maana mishata, alafu pia utoe mfano wa mishata katika hilo shairi. Kwa hivyo utaeleza maana ya mshata, alafu vile vile utatoa mfano katika shairi hilo. Swali ambalo limetainiwa miaka karibu miaka miwili hivi ambayo kutaini swali hili la mishata linaweza kurudiwa tena. Kwa hiyo mwanafunzi yafaa utulie maanani kuelewa tofauti kati ya mishororo na mishata. Na kama hapa nimeeleza vizuri, nimekueleza kwamba huu si mshata. Mshata ni hawezi kufikia tunda kwa kuwa maana, lakini yeye ni mfupi mno, naona hapa inakamilika, najitosheleza kimaana, lakini mshata ni huo. Na hapo tunaelewa kwamba kwa hivyo mshata unategemea, ni tegemezi, unategemea mistari mingine ndiposa maana iweze kukamilika. Baada ya hapo vipande, nirudie tu, kipande ni sehemu katika mstari. Kipande ni sehemu katika mstari, na kuna vipande mbalimbali ambavyo mwandishi anaweza kuwa navyo katika shairi lake. Kwa mfano anaweza kuwa na kipande kimoja, vipande viwili, vitatu au hata vinne. Kipande cha kwanza kinaitwa ukwapi, cha pili utao, cha tatu mwandamizi na cha nne ukingo. Ukwapi, utao, mwandamizi na ukingo. Na vile vile lazima tufahamu kwamba kuna tofauti kati ya ukwapi, utao, mwandamizi na ukingo ambayo ni vipande na mishororo, aina za mishororo hizi. Kwa mfano, mshororo wa kwanza unaitwa mwanzo, mshororo wa pili unaitwa mloto na mshororo wa tatu unaitwa mleo. Kwa hivyo ujue kwamba kuna tofauti kati ya mwanzo, mloto na mleo na ukwapi, utao, mwandamizi na ukingo. Nasema kwa sababu gani? Katika mtihani unaweza kutumia istilahi hizo, ukasema katika mloto na wewe ukadhania kwamba ni utao, au katika mwanzo na wewe ukadhania kwamba ni ukwapi. Kwa hivyo kuna tofauti. Istilahi hizi zinatumika kwa vipande na hizi zinatumika katika mishororo. Baada ya hapo kuna vina na mizani. Nirudie tu ya kwamba vina ni silabi ya kati au mwisho wa mstari. Silabi ya kati au ya mwisho wa mstari ndio vina. Kwa mfano hapa, mtu chota apendacho hakina ila machoni. Vina vya kati, cha kati ni cho, ya mwisho ni ni. Na vina vinaweza kurudiwa rudiwa, mtindo wa takriri huo, kurudiwa rudiwa, au vinaweza kubadilika badilika. Huenda shairi hilo na vina ambavyo vina urari, vinarudiwa rudiwa. Mwandishi anatumia mtindo ule wa takriri, au inaweza kuwa kwamba vina vinabadilika badilika, na ikirudiwa rudiwa au ibadilika badilika, Utakuta kwamba shairi hilo linajikita katika mikondo mbalimbali au bahari mbalimbali kutegemea utaratibu wa vina. Baada ya vina tuone mizani. Mizani ni silabi au tamko. Mizani ni silabi au tamko katika mstari. Mizani ni silabi au tamko katika mstari au katika mshororo. Na nafikiri hapa nilieleza vizuri kwamba mtu chote apendacho, niliweza kuonyesha mizani pale, kurudia tu au nirudi tumie mfano mwingine. Uridhika kuwa nacho japo hakina thamani. Hebu nitumie, niongeze mstari huo. Mtu chote apendacho hakina ila machoni. Uridhika kuwa nacho japo hakina thamani. Hebu tuone uridhika kuwa nacho. U, U, R, V, K, Ku, wa, na, cho, ja, po, ha, ki, na, tha, ma, ni. Tuhesabu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 katika ukwapi, na watawa ni 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Kwa hivyo tunaweza kusema kwamba mstari huu wa pili ambao ni mloto una mizani 16 kwa ujumla, sawa tu na mstari wa kwanza, mtu chote apendacho. Mtu chote apendacho hakina ila machoni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Unaweza kuona kwamba kuna ule urari ule. Mstari wa kwanza una mizani 16 na mstari wa pili ambao ni mloto una mizani 16. 8 katika ukwapi, 8 katika utawa. Kwa hivyo tumeweza kufahamu au kujua maana ya vina na vile vile maana ya mizani. Kibwagizo ni mstari wa mwisho katika ubeti hasa unaorudiwa rudiwa. Mstari wa mwisho katika ubeti hasa unaorudiwa rudiwa. Hiyo ndio kibwagizo. Mstari wa mwisho katika ubeti hasa unaorudiwa rudiwa. Na kibwagizo vile vile huitwa kiitikio au kipokeo. Pia tunaweza kuita mkarara. Hata tunaweza kuita kituo, mkarara. Kiitikio, kipokeo, mkarara. Na vyema mwanafunzi aweze kufahamu kwamba katika mtihani wanaweza kutumia istilahi kama kiitikio badala ya kutumia kibwagizo. Maanake unajua kwamba mwanafunzi ana uzoefu, pengine ana uzoefu kwamba ni kibwagizo. Kwa hivyo anaweza kutumia neno mbadala au kisawe cha kibwagizo kama kiitikio, kipokeo au mkarara. Kwa mfano, Eleza umuhimu wa mkarara wa shairi hili, au eleza umuhimu wa kipokeo shairi hili, au eleza umuhimu wa kiitikio cha shairi hili. Ujue kwamba istilahi hizi zote tatu zinamaanisha kibwagizo. Na kibwagizo kinaweza kurudiwa katika shairi fulani ambalo umepewa kwa mfano, na wakati mwingine kibwagizo kinaweza kubadilika badilika, na kibwagizo kikibadilika badilika tunasema shairi hilo linaitwa sibilia. Sibilia au sabilia au sibilia au sabilia ni shairi ambalo kibwagizo chake kina badilika badilika, inaitwa sibilia au sabilia. Baada ya hapo hebu tutizame bahari. Bahari ni tungo za mashairi ambazo huainishwa, hugawika. Kuainisha ni kugawika kulingana na sifa za kimuundo. Kwa mfano, idadi ya mishororo, utaratibu wa vina, utaratibu wa mizani na hata utaratibu wa maneno, mpangilio wa maneno. Katika hali hiyo unaweza kukuta kwamba kuna mikondo mbalimbali au bahari mbalimbali za ushairi. Pengine nitoe tu kwa mfano bahari mbalimbali katika mashairi. Nikimaliza vipengele hivyo, basi tutaenda kwa sifa za ushairi. Baada ya sifa za ushairi, tutatizama vipengele muhimu katika uchambuzi wa mashairi kama kichwa, dhamira, ujumbe, maudhui, muundo, toni, nafsi neni, hadhira, wahusika, uhuru wa mwandishi, lugha na athari, mbinu za fasihi, tamathali za usemi, falsafa na maana ya msamiati, na utunzi wa maneno au utumizi wa maneno katika ushairi. Nirudie, baada ya kutizama bahari, tutatizama sifa za ushairi, kisha tutizame vipengele muhimu katika uchambuzi wa mashairi kama kichwa, dhamira, ujumbe, maudhui, muundo, toni, nafsi neni, hadhira, wahusika, uhuru wa mwandishi, lugha na athari, mbinu za fasihi au tamathali za usemi, falsafa na maana na matumizi ya msamiati. Basi hebu niendelee na bahari, kisha tutatizama na vipengele hivyo muhimu. Tukimaliza vipengele hivyo muhimu vya uchambuzi, basi mwanafunzi utakuwa umemakinika sasa, uko tayari kukabili maswali yale ya ushairi bila shida yoyote ile. Nimesema kwamba bahari ni tungo za mashairi ambazo huainisha kulingana na sifa za kimuundo kama vile idadi ya mishororo, Hebu tuanze na idadi ya mishororo, alafu tuende kwa idadi ya vipande, alafu tuende kwa taratibu wa vina, utaratibu wa vina, alafu taratibu Wa maneno au mpangilio wa maneno. Tazama pale, tunaweza kutazama vile vile taratibu wa kibwagizo. Sawa, nafikiri tutazama vipengele hivi ambavyo vitakuelekeza kujua bahari mbalimbali za ushairi. Kwa hivyo tukitizama utaratibu wa idadi ya mishororo, shairi ambalo lina mshororo mmoja tu katika kila ubeti huitwa tathmina. Tathmina, mshororo mmoja mmoja. Shairi hilo la umoja, hilo la umoja au tathmina ina mshororo mmoja katika kila ubeti. Yaani mshororo kwa mfano ni mmoja tu, naweza kuwa na vipande viwili pengine au vitatu. Kuna shairi la uwili au pengine unaweza kuita tathnia, unaweza kuwa na mishororo miwili. Alafu unaweza kuwa na shairi la utatu au tathlitha, mishororo mitatu. Unaweza kuwa na taribia au unne, mishororo minne. Inaweza kuwa la utano, tano, tahmisa, mishororo mitano. Inaweza kuwa na mishororo sita, la usita, mishororo sita, au inaweza kuwa tasdisa. Kuna mishororo saba ambayo ina usaba, mishororo saba. Kuna la unane, mishororo nane, minane. Kuna la utisa, mishororo tisa. Kuna shairi la ukumi ambalo ni mishororo 10. Utakuta kwamba mashairi mengi yanaishia kwa ukumi. Hapo ni kuainisha kwa kuzingatia idadi ya mishororo. Shairi la tathmina au moja, shairi la uwili, shairi la utatu, tarbia au nne, utano, shairi la usita, shairi la usaba, shairi la unane, shairi la utisa na shairi la ukumi. Mashairi mengi yanaishia katika mkondo wa ukumi. Hapo tumetizama idadi ya mishororo. Hebu tutizame idadi ya vipande. Shairi inaweza kuwa na kipande kimoja au vipande viwili, inaweza kuwa na vipande vitatu na vile inaweza kuwa na vipande vinne. Shairi la kipande kimoja, kipande kimoja. Shairi la utenzi, kipande kimoja inaitwa shairi la utenzi au shairi tenzi.
Vipande viwili viwili, mathnawi, vipande vitatu kawafi, vipande vinne za kuwa mavue, vinne mavue. Kwa mfano kipande kimoja ni hiki tu, vipande viwili kuna shairi na vipande viwili, vipande vitatu na vipande vitatu na vipande vinne, kipande cha kwanza, cha tatu, cha nne, cha tatu, cha kwanza, cha pili, cha tatu na cha nne. Kwa hivyo tunaweza kusema kipande kimoja ni utenzi, vipande viwili ni mathnawi, vipande vitatu ni ukawafi, vipande vinne ni mavue. Hiyo ni kwa msingi wa utaratibu wa vipande. Kwa hivyo unaweza kupewa shairi ukuuliza kwamba ainisha shairi hili kwa kuzingatia kwanza vipande, nyingine idadi ya mshororo. Kwa hivyo kama nikisoma shairi hili, ilipoanza safari ilianza kwa dhiki. Hivyo ni vipande viwili. Kwa hivyo utasema ni bahari gani? Bahari ya Mathnawi. Nikisoma shairi lingine tu, mshororo mmoja tu pale, ni kwamba hebu nione kama kuna shairi lolote. Nikisema hivi, wale wanaochuma wachumao kwa shida ndo watesekao. Wale wanachuma wachumao kwa shida ndo watesekao. Tunaona kuna vipande vitatu pale. Kuna kipande cha kwanza, cha pili na cha tatu. Kwa hivyo waweza kusema kwamba shairi hili kama kwa mfano ina mshororo ambayo ina vipande vitatu kama hii, tutasema kwamba ni shairi la ukawafi kwa kuwa lina vipande vitatu. Kwa hivyo shairi la vipande vitatu huitwa ukawafi. Alafu kama kuna vipande vinne itaitwa mavue. Ukiambiwa uainishe kwa msingi ya vipande, utaweza kuzingatia hayo. Taratibu wa vina. Katika utaratibu wa vina, Iwapo vina vya ndani na vya nje vinatiririka, yani vinafanana kutoka ubeti wa kwanza hadi wa mwisho, kumaanisha kwamba vina vya ubeti wa kwanza ni sawa na vina vya ubeti wa pili, sawa na vina vya ubeti wa tano, wa tatu, vile vile mpaka ubeti wa mwisho. Kwa mfano kama vina ni ni, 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 ta, alafu cho, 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 pa. Pia ubeti wa pili uwe tu hivyo, ni, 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 ta, alafu cho, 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 pa. Vile vile ubeti wa tatu hivyo hivyo, ubeti wa nne hivyo, ubeti wa tano hivyo mpaka mwisho. Tutasema kwamba shairi hili ni la aina ya mtiririko. Huu ni mtiririko. Kwa kuwa vina vinatiririka, vinafanana, kuna urari, vinafanana kutoka ubeti wa kwanza hadi wa mwisho. Na iwapo vina vya ndani vinabadilika na vya nje vinafanana, au vina vya nje nimesema vina vya ndani vinabadilika na vina vya nje vinafanana, au vina vya ndani vinafanana na vya nje vinabadilika. Hebu niandike. Iwapo vina vya nje vinafanana na vya ndani vinabadilika badilika badilika, au vina vya ndani vinafanana na vya nje vinabadilika badilika. Shairi hilo huitwa ukara. Huitwa ukara. Kwa mfano hapa nikiweka ni pale na hapa nibadilishe niweke pale pengine sha au niweke po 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 na ka. Vile vile ubeti wa pili vina viwe tofauti tofauti na hivi vya nje vifanane tu, tutasema kwamba shairi hilo la ukara. Au kwa mfano pale kuwe na ni kama kawaida, ni pale, ni pale, ta, lakini hapa inabadilika sasa. Naweka pale ka, ka na ka. Ukitizama hapo utaona ya kwamba vina vya ndani vinafanana na vina vya nje vinabadilika badilika. Shairi hilo ni ukara. Utakuta wanafunzi kwamba iwapo vina vya nje vinafanana na vya ndani vinabadilika kutoka ubeti wa kwanza hadi wa mwisho ni ukara. Na vile vile iwapo vina vya ndani vinafanana na vya nje vinabadilika kama ilivyo hapa, tutasema kwamba shairi hilo la ukara. Kwa kuwa utakuta wanafunzi wengi wanafikiri kwamba, au watahiniwa wengi kufikiri kwamba eti ni vina vya nje tu ndio inakuwa tu vina vya nje vinafanana na vya ndani vinabadilika, ndipo shairi hili inaitwa ukara. Si hivyo. Wakati mmoja kwa mtihani wa kitaifa aliwahi kuleta shairi ambapo mwaka 2014 pale uleta shairi ambapo vina vya ndani vilikuwa vinafanana na vya nje vinabadilika. Sasa wanafunzi wengi wakafikiri oh, huenda hiyo ni ukaraguni na kadhalika. Si ukaraguni, ni ukara. Vinaweza kuwa mara mbili, vina vya nje vinafanana, vya ndani vinabadilika, au vya ndani vinafanana na vya nje vinabadilika. Shairi inajikita katika habari ya ukara. Alafu iwapo vina vya nje na vya ndani vinabadilika vyote katika ubeti, kutoka ubeti wa kwanza hadi wa mwisho, shairi hilo litaitwa ukaraguni. Kwa mfano, nimesema inaitwa ukaraguni. Ukaraguni inaitwa ukaraguni. Kwa mfano hapa nataka nibadilishe kila kitu pale. Nibadilishe hii na nibadilishe hii. Hapa niweke po, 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 na. Hapa niweke ka, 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 cha. Tizama shairi hili utaona ya kwamba vina vya ubeti vya ndani vinabadilika sawa sawa na vina vya mwisho. Shairi hili linajikita katika habari ya ukaraguni, tofauti na ukara. Maanake ukara tulisema kwamba inaweza kuwa vina vya nje vinabadilika, vya ndani vinafanana, au vya ndani vinafanana na vya nje vinabadilika. Kwa hivyo ukaraguni ni vina vyote vinabadilika, iwe vina vya nje au vina vya ndani. Shairi hilo litaitwa shairi la ukaraguni. Kwa hivyo kwa misingi ya utaratibu wa vina lazima tufahamu kwamba kuna shairi la mtiririko, kuna shairi la ukara na shairi la ukaraguni. Baada ya hapo tutizame utaratibu wa maneno alafu tumalizie na kibwagizo. Katika utaratibu wa maneno kuna bahari ambayo inaitwa kikwamba. Namalizia. Kikwamba. Kikwamba ni shairi ambalo neno fulani hutumia kama kianzio kwa kila mshororo wa ubeti. Kwa mfano, kwanza nasema, nasema, nasema. Tena ubeti wa pili ni nasema, nasema, alafu nasema. Utakuta kwamba shairi hilo litaitwa kikwamba, kwa kuwa neno nasema limetumia mwanzo wa kila mshororo wa ubeti. Hiyo ni kwa msingi ya utaratibu wa maneno. Vile vile waweza kuona kwa mfano kuna shairi inaitwa pindu. Shairi pindu. Shairi pindu ni shairi ambapo kipande cha mwisho katika mstari kinakuwa cha mwanzo katika mshororo unaofuata, au neno la mwisho katika mstari inakuwa la mwanzo katika mshororo unaofuata. Kwa mfano hapa nikisema mtu chote apendacho hakina ila machoni. Kwa hivyo hakina ila machoni ianze pale, kipande cha mwisho kianze hapa, shairi pindu. Au niseme kwa mfano machoni ianze hapa, shairi hilo inaitwa shairi pindu. Kwa hivyo katika utaratibu wa maneno tumeona kuna kikwamba na vile vile kuna shairi ambayo inaitwa pindu. Kwa msingi ya kibwagizo, iwapo kibwagizo kinabadilika badilika, shairi hilo itaitwa shairi la sabilia. Na mwisho mwisho kabisa, kwa mpangilio wa mizani, iwapo mizani ni 12, kwa mfano 6 6, tutaita shairi gani? Kikai. Kikai ni shairi ambalo lina mizani 12, na mizani ikikuwa chini ya 12 ni shairi tenzi. Na iwapo shairi kibwagizo kimefupishwa, kina mizani chache, kwa mfano mizani ni 8 8 8 8 8 8. Alafu hapa kuna mizani 4, kibagizo kimefupishwa, mizani ni chache. Itaitwa shairi gani? La msuko. Kwa hiyo msuko ni shairi ambalo kibagizo kimefupisha. Kwa ujumla baadhi tu ya bahari ambazo tumetizama siku ya leo, tukitizama sifa za shairi lenyewe, sifa za kimuundo. Tukikutana tena tutatizama vipengele muhimu katika uchambuzi wa mashairi, na vipengele hivi kwa somo letu ambalo linafuata vitakuwa kichwa, pengine una akili chini, kichwa, cha pili dhamira, tatu ujumbe, alafu maudhui, muundo, toni, nafsi nini, hadhira, wahusika, uhuru wa mwandishi, lugha nathari, mbinu za fasihi au tamathali za usemi, na mwisho kabisa maana na matumizi ya msamiati. Nafikiri hayo ndio tutatizama kwa somo letu ambalo litafuata. Na kwa wale ambao wamenisikiliza na kunitazama, nawaambia asante kwa kujumuika nami. Hadi wakati mwingine ambapo tutakutana tena kwa somo nyingine. Ni mimi wako mwalimu Timothy Enzoya, mwalimu wa somo la Kiswahili. Asanteni sana na Mola awabariki.